Feed One If Not 100, tumekuwa waaminifu na huo uaminifu wetu pia ndio umetusaidia tukafika hapo. Msingi wake ni wa kiumungu. Sisi tunalenga wajane na sio wajane peke yake. Wale wajane huwa wanaumia sana. Unakuta mjane ako na watoto kama saba na ni yeye baba ni yeye mama. Ule mtoto mkubwa hata hajafika wa kuondoka akatafute pesa ili amletee hata shilingi. Kwa hivyo huwa wanaumia sana. Ule mjane akitoka kwenda tafuta akose, anakuja kulala njaa na hao watoto wake.
Kabisa.
Lakini kama si mjane tuseme, angekuwa anaongea na mumewe wakaelewana, leo tutakula nini? Lakini wale wajane huwa wanaumia sana. Sasa sisi kama shirika tumekuwa tukifikia watu, tunawaomba msaada, tunawaambia tupatie hata kama ni nguo, sio lazima tupe pesa, tupe hizo nguo zako ambazo zimekuchokesha. Kwa mwingine ni nzuri, na wanatupatia, tunawashukuru sana.
Nzuri, itaenda msaidia.
Ndio tunasema wabarikiwe sana. Wengine tunawaomba hata viatu wanatupa, mwingine tumuombe hata chakula kama hiki kimeshikiliwa na hawa watoto wanatupa kwa moyo ule ambayo moyo safi wa umungu.
Wa kutoa
Na sisi tunawafikishia, tunawachukulia picha kwamba hiki chakula chote kimefikia wahusika.
kwa moyo mtukufu kilipeleka husika.
Maana ningekichukua nikauza, lakini sasa Mungu ametusaidia.
Nimekifikisha.
Feed One If Not 100, tumekuwa waaminifu na huo uaminifu wetu pia ndio umetusaidia tukafika hapo. Leo hii tuko kwa Mama Jumwa ambaye ni mjane na watoto wake saba na nyumba yake ni hii. Leo atakula unga na akule na mboga na avae na nguo na avae na kiatu, kwa sababu ni watu wamejitolea wakatoa. Mimi kwangu nasema wabarikiwe sana.
Sana.
Kitu ingine nataka kusema, mzee wa mtaa kama huyu mzee wa mtaa huyu mama ndiye amesimamia huu mtaa. Kwa hivyo yeye ndiye kirauni ya serikali hapa.
Mtaa wote ya serikali kabisa, bila yeye
Siwezi kuja hapa kabla sijafika kwake. Kwa hivyo mimi naye pia nataka abarikiwe sana, kwa sababu kama angeniambia hakuna mjane kama huyu, ningerudi niende shughuli zangu.
tena sana. Haunge.
Lakini kwa sababu ameniambia wako, kwa hivyo mama pia wewe ubarikiwe sana.
Barikiwa sana.
Shukrani zangu pia nataka kurudisha kwa wengine ambao hawajatoa leo, lakini kuwa wananisupport sana. Wengi wananisupport sana. Wengine wananisupport hata kwa maombi, wengine wananisupport kwamba transport kama hii ametoa, wengine wanasupport, yani wamekuwa wakisupport mwaka mwaka mwaka. Kwa hivyo mimi nasema wabarikiwe sana.
Wabarikiwe sana, wabarikiwe sana
Tuinue mikono tuseme wabarikiwe sana. Wabarikiwe sana. Amina. Wewe pia tunashukuru chifu wa area hii ambaye alinipokea vizuri na akaniambia kama uko na mzee wa mtaa atakupeleka huko vijijini na utawaona.
kabisa, hakuna shida kabisa, utawaona
Tumefika hata tumetembea kwa visiki, gari mpaka itembea kwa visiki, hakuna barabara, lakini tumefika kwa Mama Jumwa.
tena. Mmefika
Na leo Mungu akubariki sana mama.
Amin.
Sisi tutarudi kwa sababu kazi yetu ni hiyo, feed one if not 100.
100.
Ati kwamba kama hutaweza kupatia kijiji kizima chakula, angalau fikia mmoja. Hiyo ndio feed one if not 100.
100.
Kama uko kwako jirani wako unaona kabisa hawa wote wana shida, wote wamelala njaa, lakini nimebarikiwa, lakini siwezi wapa wote, ni pea mmoja peke yake.
Mmoja mmoja tu peane, 100.
Feed one if not 100, asema hivyo. Pea mmoja peke yake na Mungu atakubariki.
Mmoja peke yake atakubariki.
Na Mungu atakuinua.
Mi nashukuru kwa siku ya iro zamia kala ndapata majeni madzendera chakurya mboga nguo, nashukuru virahu ndavala, nashukuru sana kisha mbarikiwe nzidi kuonekana anangu mapate vimo tami nipate kuluhiro.
Amina.
Amina.